When I called this press conference, there was a lot of speculation that Rigathi Gachagua wants to resign.
Ni kauli na kicheko cha Naibu Rais wa Kenya Rigathi Gachagua siku moja kabla ya Bunge la Kenya kuidhinisha kumwondoa madarakani.
On behalf of people of Suba South, I am supporting this motion.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this special motion is unprecedented but contemplated by the Constitution, and I support it.
Land Dwellers imefanya mahojiano na mwalimu lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana CHADEMA Taifa BAVICHA John Pambalu kuangazia swala hilo. Kwanza tulitaka kufahamu kama Gachagua ataondolewa madarakani ni kwa namna gani utatikisa uongozi wa Rais William Ruto.
Nikianza kuelezea kutoka kwenye falsafa ya Robert Greene aliyeandika kitabu cha kinachohusiana na mambo ya uongozi na madaraka. Kanuni yake ya kwanza ni never outshine your master, usimtoe nishai master wako ama kiongozi wako. Ni kama hakuja kuwa na maelewano kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, inaweza ikamsaidia kwa kiwango fulani Rais Ruto kuwa na amani kwa sababu naona Ruto anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, anapambana na makamu wake, wakati huo huo ana role ya kuongoza.
Gachagua ana nafasi ya kupinga maamuzi hayo endapo wajumbe wa Seneti watapitisha kumwondoa. Je, ana nafasi gani ya kushinda endapo ataenda mahakamani kupinga uamuzi huo?
Katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, East Africa, mahakama ya Kenya imejipambanua kuwa mahakama huru. Imejipambanua hivyo kwamba yenyewe ni mahakama huru isiyoingiliwa. Kitendo cha kufuta matokeo ya urais wa rais aliyekuwa madarakani ilijipa heshima sana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kwamba ni mahakama ambayo haiingiliwi. Rigathi Gachagua kama ana merit, mahakama inaweza ikalinda ushindi wake.
Hii inatoa funzo gani kwa viongozi barani Afrika, hasa Afrika Mashariki?
Barani Afrika, hasa Afrika Mashariki, hasa Afrika ya Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, even Jamhuri ya Kongo na vitu vingine, bunge ni chombo cha serikali. Hivyo bunge ni chombo cha serikali, sio chombo cha wananchi. Huku Tanzania tulikuwa na rais alikosana na spika wa bunge Job Ndugai. Alipinga, alieleza mawazo yake bayana kuhusiana na masuala ya mikopo na namna ambavyo serikali ya Rais Samia inakopa. Aliyeishia kuondoka madarakani alikuwa ni spika wa bunge. Quite different to Kenya. Kenya bunge linaweza likamwajibisha kiongozi yoyote wa serikali. Hiyo inasaidia kujenga taasisi, kujenga utaasisi. Pambalu anajua nimeteuliwa kuwa waziri, lakini nikizingua bunge litanizingua. Hiyo inajenga heshima sana, inajenga heshima sana. Sisi kwetu huku kiongozi wa kuchaguliwa hata bunge linaogopa kumjadili. Yaani mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kwa kuwa wameteuliwa na rais, bunge linaona likimjadili mkuu wa wilaya ambaye ni mteule wa rais ni kama vile linamdhalilisha rais. Sasa Kenya ni tofauti. Aliyechaguliwa na wananchi kwa kura anaweza akakataliwa katika chombo cha wananchi ambacho ni bunge. Hii inatoa funzo kubwa sana kwa viongozi barani Afrika kwamba wanapopewa madaraka basi yanaweza akakoma muda wote. Lakini pia hili ni funzo kwa mabunge mengine, funzo kwa mabunge mengine hasa barani Afrika kwamba yana wajibu wa kuiwajibisha serikali. Kwa mfano Tanzania tuna skendo ya watu kutekwa na watu kuuawa. Kwa mujibu wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS, wameshapotea na kuuawa watu takriban 84. Lakini bunge halina uwezo wa kumwajibisha hata waziri tu, kwa sababu ni mteule wa rais. Yaani waziri tu ambaye anauawa mtu wa kwanza mpaka mtu wa 84 au anatekwa mtu wa kwanza mpaka mtu wa 84, bunge bado halina uwezo wa kumwajibisha mtu kama. Kwa hiyo Kenya wametoa fundisho kubwa sana.
Nikushukuru sana John Pambalu kwa uchambuzi huo.
Nakushukuru sana.